Timu ya Simba Sport Club imezidi kujiimarisha zaidi katika sehemu yake ya ushambuliaji. Hii ni baada ya kocha Fadlu Davids kusema kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine katika eneo la ushambuliaji kwa sababu washambuliaji walipo sasa hivi Fred Fungafunga pamoja na Dese Mukwala wameonekana kwamba hawamridhishi kocha Fadlu Davids katika eneo hilo la ushambuliaji. Hii hali imepelekea Simba Sport Club kumwaga pesa zaidi takriban shilingi milioni 527 za Kitanzania, pesa ndefu sana, ili kumchukua mchezaji kutoka katika timu ya Dynamo Douala na kumleta katika timu ya Simba Sport Club. Na mchezaji huyo sio mwingine bali mchezaji Lionel Ateba mwenye umri wa miaka 25. Lakini pia mbali na hapo kumekuwa na mijadala mbalimbali kuhusiana na takwimu za mchezaji huyo. Kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu takwimu za mshambuliaji Lionel Ateba anayehusishwa kujiunga na Simba Sport Club msimu huu. Msimu ulioisha akiwa klabu ya Dynamo Douala kwa nusu msimu kabla ya kujiunga na USM Alger. Alicheza mechi 13, akafunga magoli 7, akatoa Assist 6. Baada ya nusu msimu kumalizika, Lionel Ateba alikuwa ndiyo mshambuliaji aliyekuwa anagombaniwa zaidi kwenye dirisha dogo la mwezi Januari kwa wachezaji wanaocheza Afrika. Yanga Sport Club ilikuwa ni miongoni mwa timu zilizokuwa zikimwania na walimweka kama kipaumbele chao namba moja, ila hawakufanikiwa kumpata. Alikuwa pia anawaniwa na klabu kama vile Esparance ya Tunisia, Cr Belouizdad ya Algeria, Kaizer Chiefs ya South Africa na baadhi ya vilabu vingine vikubwa Afrika. Mwisho alichagua kujiunga na USM Alger na kwa dola 300,000 za Kimarekani. Pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliounda kikosi cha timu ya taifa ya Kameruni kilichoshiriki AFCON mwezi Januari mwaka huu.